Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo BANIISA'DI TV katika kipindi cha Jamvi, Jamvi la Mwanachuoni. Katika kipindi cha Jamvi la Mwanachuoni wetu leo tupo na Shekhe Shawar Ali Msati. Shekhe, tupo katika kumi la pili mwishoni mwa Ramadhani. Unawaambia nini wafungaji wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, kwa kutuwezesha kuweza kulikamilisha kumi la kwanza, lakini pia shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha pia kuweza kufika katika hili kumi la pili ambapo tuko ni mwishoni, na hivi punde inshallah tutaingia katika kumi la mwisho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi zilizokuja, ilikuwa inapokuwa Ramadhani inakwisha, alikuwa anakaza kibwebwe, yashuddul mizara, yani anaongeza jitihada na bidii katika kutenda ibada, kana yashuddul mizara. Lakini si hivyo tu, alikuwa akiwaamsha familia zake. Sasa kwa mujibu wa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini maana yake? Maana yake kwamba kadri Ramadhani vinavyoendelea kwisha, mwanadamu Muislamu mwenye akili safi anaongeza jitihada, anaongeza jitihada kwa nia na lengo kwamba yawezekana kuna yale yaliyompita kwenye kumi la kwanza, na inawezekana katika yale yaliyompita katika kumi la pili. Kwa hiyo inawezekana kabla kule kwenye kumi la kwanza hajafanikiwa kusamehewa dhambi yake, kwenye kumi la pili hajafanikiwa kusamehewa dhambi yake. Kwa hiyo anadiriki sasa lile kumi la mwisho kwa kufanya jitihada mbalimbali za kufanya ibada. Lakini pia tu alikuwa ile ibada kwamba hataki ishe kwake yeye, lakini iwe ibada endelevu pamoja na familia. Alikuwa akiamsha familia yake. Lakini pia hadithi nyingine, Bwana Mtume Muhammad sasa alikuwa anakaa itikafu kuonesha kwamba masiku haya ni masiku muhimu sana, ni masiku makubwa sana, ni masiku yenye kheri sana, ni masiku ambayo mwanadamu Muislamu atakiwa ajitahidi. Pia kama mnavyojua, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio kiingizo kwetu sisi, tunamuigiza yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa sasa kwenye hili kumi la mwisho alikuwa anaambia masahaba zake na atuambia umma Islamia wote kwamba iltamisu lailatul qadri fi ashril awakhiri, utafuteni ule usiku wa cheo katika makumi haya ya mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi pia kwenye kumi la mwisho kuhowisha usiku ule kwa ajili ya kutafuta usiku wenye cheo, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu amesema inna anzalnahu fi lailatul qadri, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Lailatul qadri khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo ni bora ibada zake zikifanywa katika usiku huo kuliko kufanya ibada miezi 1000. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu ametuelekeza hivi umma wake, ametutaka hivi umma wake tuweze tukithirishe sana kufanya ibada, tudiriki yale ambayo yametupita hapo nyuma. Hizi ndio nasaha zangu kwa leo kupitia jambo letu la wanachuoni. Tujitahidi sasa kwenye kumi la mwisho ya shuddul mizara wa yuqidhu ahla. Alikuwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tujitahidi kufanya hivi ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie funga zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini lingine la kuongezea hapa kwamba siku miongoni mwa siku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alijulishwa kwamba usiku wa cheo uko lini. Alipokuwa njiani anatoka, akafika sehemu akakuta watu wanazozana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwasuluhisha. Alipomaliza akaendelea safari kufika, nilikuwa nimetoka nyumbani ili nije kuwafikishia nyie kwamba usiku wa cheo utakuwa lini.
Lakini nimefika njiani kuta watu wanagombana, nimesahaulishwa ule usiku wenyewe ni lini. Hapa maana yake nini? Maana yake kwamba mizozo pia ni hasara. Mizozo katika dini, mizozo katika jamii haina faida, inapunguza baadhi ya kheri. Kama hapa amekosa kheri ya kutajiwa usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo tujitahidi. Na ule usiku wa Lailatul Qadr unapatikaniwa kwenye kumi la mwisho, lakini pia akasema tamisuha fil autari, tafuteni huo usiku wa mwisho kwenye masiku ya witri, kwa maana 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27, mwezi 29. Haya ndiyo masiku ya kujipinda. Ijapokuwa ahlul ilmi wengine wanakubali ya kwamba usiku wa Lailatul Qadr unaweza ukapatikania hata kuanzia mwezi mosi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kwenye makumi haya ya mwisho mwisho, kwenye masiku ya mwisho mwisho, tujitahidi tukithirishe kufanya ibada za kila aina, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.